Kuandika herufi za abjad, na hilo ni kwa kujalia ya kwamba kila herufi moja miongoni mwa herufi za abjad zina kiwango maalum cha idadi na hupitishwa juu ya herufi hizo majina ya wanadamu na majina ya nyakati mbalimbali na majina ya sehemu. Chukuliwa jina la mtu mathalan Muhammad, wakaangalia wenyewe katika zile herufi zao za abjad kwamba ile mim ina ngapi na ha ina ngapi na mim nyingine ina ngapi na dali ina ngapi. Kisha pakatolewa hukumu juu ya herufi hizo kwamba kuna siku na kuna nyakati ambazo zinadhaniwa kwamba siku hizo ni siku njema, siku za baraka. Kwa hiyo huambiwa mtu mwenye jina fulani kulingana na herufi hizo za abjad kwamba jambo lako wewe lifanye katika siku fulani na katika wakati fulani na pahala fulani, ili mambo yako yaweze kufunguka, yaweze kwenda vizuri, kwamba kuna mazuri yanayopatikana au kuna mabaya, kuna nuksi, kuna nuhusi siku fulani kwa jina lako wewe, herufi zako zilivyo na namna lilivyokaa na herufi za abjad, basi wewe ukifanya jambo hili katika siku hii kuna nuhusi, hutofanikiwa, mambo yako hayatakuwa, utaumwa, utakufa, almuradi atatishwa. Hili ni jambo kubwa na ni dhambi kubwa, mambo ambayo tumekuwa tukisema mara kadhaa katika darsa yameenea kiasi kikubwa mno katika mujitamaa wetu, hadi kufikia kuwekewa vipindi katika maredio, ikawa watu wanaagua majina ya watu na namna herufi zilivyokaa na nyota zao. Limekuwa ni jambo la kawaida, lakini sahaba Abdullah radiyallahu anhuma Ibn Abbas habrul umma, mtu ambaye ameombewa dua na Mtume ya kuielewa Qur'an na kupewa fiqh katika dini, basi yeye kwa namna alivyomfahamu Mtume na namna alivyoelewa mambo hayo akasema, ma ara, sioni mimi, man faala dhalika, kwamba yoyote atakayefanya hivyo, kutazamia katika hurufu za abjad, kutizamia katika mambo ya nyota, kisha akawaagulia watu, sioni mimi kwamba atakayefanya hivi lahu inda Allahi min khalaqin, kwamba huyu mbele ya Allah analo fungu fulani. Sioni kwamba ana fungu jema mbele ya Allah.